Kuifanikisha kwa 100%.
Ndio.
Na vile vile naweza kusema kwamba kitu kingine, mafunzo ambayo tumeyapata kwa mwalimu kwa muda mchache yanaanza kuleta matunda kidogo kidogo, na ulikuwa mchezo mzuri, wapinzani walijiandaa vizuri, lakini tuliweza kutumia kile ambacho mwalimu ametuelezea na tukaweza kupata matokeo.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani mara baada ya kocha mpya kuweza kuingia?
Kitu gani kocha?
Kuna kipi ambacho pengine kilikuwa kigumu zaidi?
Ugumu ulikuwa ni muda mchache ambao mwalimu alikuwa nao na mechi ilikuwa iko mbele, ilikuwa ni mechi muhimu sana. Lakini naweza kushukuru kwamba mwalimu naye hilo aliweza kuliona mapema na kuweza kutufundisha kile kitu ambacho kilikuwa ni rahisi kuweza kukifanya katika mchezo huu, na na imani kwamba vitu vingine vizuri vitakuja.
Morali ilikuwa juu kiasi gani kwenye mchezo huo pengine kutokana na matokeo ya hivi karibuni ya Simba?
Morali kwa wachezaji wote ilikuwa iko juu kwa sababu malengo ni ya kuingia group stage yalikuwepo na kila mchezaji anajua umuhimu ambao ulikuwa katika mchezo huu. Kwa hiyo morali ilikuwa juu kuweza kuhakikisha tunamaliza mchezo tukiwa ugenini na ikiwezekana tuweze kumaliza mchezo pia katika raundi inayokuja ili kuweza kuingia katika group stage.
Mchezo uliopita mlikosa mashabiki, unawaambia nini sasa kuelekea katika mchezo ujao?
Kwetu sisi mashabiki ni muhimu sana na imani kwamba watakuja kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kuweza kuisupport timu ili tuweze kufanya vizuri.
Asante Kapombe.
Asante.
Haya.
Let us know, how was it?
Yeah, like the way I've been always telling you, I've been telling you that we came here to fight. We came to win. So Simba fans should just calm down. What they want, we are going to give it to them.
How can you rate your opponents?
Yeah, they are good. They are good. They are good. What the coach also taught us, we worked with it, so it has really helped us.
Few time having an assist on the match.
On the how was it?
For you, What are you feeling?
Yeah, I feel okay. I feel okay because this is a big club that I'm playing. So I think me giving the assist, I'm happy.
And the preparation toward the repetition of this game?
Yeah, we are going to sit and prepare very well so that we wait for them.
You know what the fans?
Talk to Simba fans.
Yeah, what I can tell them is win. They should be happy. More to come.
Simba in the next stage, in the group stage?
Sure. We are going to take them to the group stage, and inshallah, maybe we'll bring the cup here.
So we see a lot of changes in the squad. Now you're attacking quickly. What are Pantev adding to you guys?
Yeah, that is what I'm saying. That's the coach plan, and what he said, that's what we'll do. So, Yeah.
Thank you so much.